Na inshallah tumkaribishe Fadilatu Sheikh Izudin Alwy ambaye ndiye mzungumzaji wetu wa tatu siku hii ya leo, pamoja na wageni wengine ambao wameshawasili. Haya, wakati lazima tuende na wakati inshallah, wasaa umepita mno. Sheikh Izudin Alwy ndiye atakayezungumza na atakuwa mzungumzaji wa tatu katika kongamano hili la leo. Fadilatu Sheikh Izudin, tafadhal.
Mimi mrefu. Inue. Kitaka kuja Teka usipiwa. Yeah, hitauni piga direct. Hitauni piga direct. Uzuri lakini hapo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla sijaanza tumuombeni Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala minna wala bainana wala fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam shaqiyan wala mahruma. Amin amin. Pili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale organizer wa kongamano kama hili. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape yale walioyanuilia katika mambo kama haya. Kwangu mimi ni kusharifishwa. Kuna wengi ambao kwamba ni wazuri wa kuzungumza, wazuri wa ikhlasi, wazuri wa kielimu, lakini na sisi twapewa mazoezi na mafundisho kuweza kuzungumza na wenzetu katika tulopangiwa kuyazungumza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawabarikia wale wanaosimamia mambo kama haya, na ningependa kuambia yakaririke kwa uchache, kila term skuli zikifungwa yafanywe, maana alhamdulillah ni jambo la kufurahisha sana kuona watoto fi muktabasil umri, young generation, waja kusikiliza mambo ya dini. Na niwapongeze ndugu zetu wanawake, Mwenyezi Mungu azidishie himma katika dini. Wallahi, watu wawili wakielekea dini, basi tukuwa bishara katika dini mambo mazuri sana, wanawake na vijana. Wanawake wakiwa mstari wa mbele katika dini, khalas, tandika ulale. Nafurahi kuona wanawake wametuzidi. Mimi najua lidhakari mithlu hadhi lunthaini, lakini naona wanawake wako mara mbili yetu sisi. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri. Na hii ni moja katika dalili kwa wanawake wengi kushinda wanaume. Kwa hiyo mtaelewa message hii mmekusudia nini. Mada mimi nilopangiwa, pamoja na kuwapongeza wazungumzaji waliokuwa kabla yangu mimi, Mwenyezi Mungu awabarikie, ni advices on parent child relationship.
Yani uhusiano, nasaha katika uhusiano wazazi na watoto. Kwa nini tutoe nasaha ya uhusiano kati ya wazazi na watoto? Kwanza ni lazima mzazi anapojaliwa kuwa ni mzazi akumbuke neema ya kwa nini Mungu amemjalia yeye awe mzazi. Si kwa kuwa wewe labda una hivi au vile, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia katika Qur'ani, yahabu liman yasha'u dhukura wa yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Mwenyezi Mungu huwapa awatakaye akawapa wanawake, na mtakamujue wanawake Mungu amewatanguliza nyinyi katika Qur'ani kuwataja kwamba mna kima sana kwa Mola wenu. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, na atakaye akamjalia akazaa mtoto wa kiume, kwamba kwanza ametangulizwa kuzaliwa mtoto wa kike, kwamba mtoto wa kike ndiye habub. Kwa hiyo ukishakuelewa kwamba hii ni hiba, ni gifted, ni tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaiheshimu. Na wewe mtoto ujijue kwamba kule kuzaliwa pia ni tunu kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengi walikuwa watamani wawe wamezaliwa hawakuzaliwa. Sasa tukiwa na mizania kama hii, ni mzazi ashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alonipa mtoto, na mtoto akawa yashukuru alhamdulillah akajalia na mimi nzaliwe. Baadaye sasa huangalia, mimi Mwenyezi Mungu amenipa huyu mtoto kwa kuwa ataka mimi kuna masulia niyafanye takaruban ilayhi kupitia kwa mtoto. Kuna mambo mimi nataka niyasimamie, haya mambo ndio yataweza zaidi kunikurubisha kwa Mola wangu kupitia kuyasimamia katika hukuki zangu juu yangu mimi na huyu mtoto. Mtoto naye ajue kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenijalia nizaliwe niwe na wazazi, lakini hakunambia tu kuna wazazi basi, bali amenitaka wabilwalidaini ihsana, kwamba mimi mmoja katika ibada ataabadu bihi lirabbi, naabudu kumwabudu Mola wangu ni kujua namna gani natakiwa niishi na wazazi wangu. Tatu, tuelewe hakuna anayechagua familia. Babangu hakupanga iwe ndio mimi mtoto wake. Kwa hiyo ni lazima awe na kukubali 100% kwamba Mwenyezi Mungu ndo amechagua katika watoto wake niwe mimi. Lazima hili tulikubali. Na mimi sikupanga babangu awe huyo ambaye ni babangu. Ni Mwenyezi Mungu aliona kwamba mimi sisilihi kuwa mtoto ila wa huyu. Kwa hiyo na mimi nilitakabal 100% kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia kuwa mimi, ameona kheri yangu mimi kuwa babangu ni huyu. Tukiwa na mtazamo kama hunu, hutopata tabu, mimi sina baba, mimi sina mtoto. La, Mwenyezi Mungu alojalia akakujalia wewe uzae watoto hao, alijua kwako wewe ni maslahi kuwa watoto wako ni hawa. Lakini vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia watoto kama hawa kwa fungamano lako wewe juu na watoto, juu yako wewe juu ya watoto wako? Na wewe mtoto usisikitike ukasema mashallahu, kuna watoto wengine wamepata mababa wazuri sana, mababa mahodari sana, mababa kadhaa na kadhaa, watakacho hupewa, wapendapo huruhusiwa, watamanilo hawakatazwi. Jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokujalia wewe ukazaliwa tini ya fremu ya kuwa babako ni hoyo ambaye ni babako na mamako ni hoyo ambaye ni mamako, namna gani utaweza kumwabudu kupitia hao hao wazee wako waliokuchagulia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaambiwa huwezi kumtia mtu ila kwa shikli yake, mwembamba, mnene, mfupi, jirefu, sijui hivi na hivi, kwa sababu hakuna alojichagulia. Huwezi kumtia mtu ila ya familia, kina hawa kina fulani, kwa sababu hakuna alopeleka application, mimi nitaka nizaliwe na kina fulani. Huwa aslan asli, ukiangalia watu leo hujizatiti na kujifakhiri na kujiproud kwamba mimi kina fulani, lakini kweli kwa Mungu hilo latambulika, litambulikalo ni moja tu.
Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Lengo ni moja tu, litaarafu bas, la litaharabu, la litafadhalu au litatafadhalu, sio kwa ajili ya muji proud, mimi nkina fulani, litaarafu, nkina fulani, nkina, bas, si sharaf. Utukufu uko wapi? Inna akramakum inda Allahi, khalas. Mwenye senti la, mwenye cheo la, mwenye kabila la, mwenye personality la, mwenye uzuri la, nani? Ataqakum. Kwa hiyo baada ya kuelewa namna hii ni kwamba hakuna ila katika wewe kuwa umezaliwa na kina fulani, hakuna tatizo kuwa wewe wazazi wako kina fulani, kwa sababu alokupangia ni yeye Allah jalla jalalu. Vipi wewe utamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia hawa hawa wazazi wako? Ukishakulijua hilo, utajua alaka baina yako wewe mzazi na baina yako wewe mtoto na baina ya mtoto wako na wewe mtoto, alaka yako wewe baina yako wewe na mzazi wako yahesabiwa ni ibada kwa Mola wako. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia innamal mu'minuna ikhwa, kila mwenye imani ni ndugu, lakini huu ndugu msiuache tu, fa aslihu baina akhawaikum, huu ndugu mwataka muutengeze mpaka uwe wastahiki kuitwa ndugu. Vipi familia? Vipi alaka baina ya mzazi na mzaliwa? Vipi alaka baina ya mtoto na wazazi wake? Ukishakuelewa kwamba hichi ni kitu muhimu, utakubali matokeo yoyote yatakayokutokea, lakini mimi ni namna gani nitaweza kukifikisha kitu kama hichi nikihifadhi kwa namna itakiwacho, kwa namna itakiwavyo, kwa namna ilivyopangiliwa. Vipi imepangiliwa? Utakuja kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni kila mmoja katika kila nyanja, amuulize ambaye kwamba yeye ni professional katika jambo kama hilo, ikiwa wewe hulijui. Na hapa kuna nukta muhimu napenda niitanabahishe, haswa ndugu zetu vijana. Si kila jambo yastahiki kuulizwa kila mtu. Matatizo katika dini mtu haogopi kumuuliza yoyote, atakuja kukujibu kisha useme masulia ni yeye. La, Mungu hakukulekeza akakwambia uliza tu. Alisema fasalu ahla dhikri, alispecify kwa kuielezea wenye kuulizwa ni watu gani, hakusema ulizeni. Kama Mwenyezi Mungu alituambia fasalu in kuntum la ta'lamun, ulizeni ikiwa hamujui, ingekuwa muulize yoyote. Kwa nini kwenye nyanja nyingine twawafuata wanaostahiki katika kuulizwa? Ukiwa mgonjwa wewe huendi kwa gereji ukamwambia fundi gereji, mi tumbo leo la niuma. Utakwenda uangalie mahala panapostahiki kuulizwa ni hospitali. Ukiwa na gari imeharibika huipeleki hospitali fulani, ukamwita dokta fulani, ndio hebu niangalie na mimi hii gari, utaona sipo mahala pake. Lakini kwenye dini tutamuuliza yoyote. Na pengine mimi nina uhakika hapa hakuna alobobea katika masala ya dini. Uingie kwenye grupu fulani au alani au faltan, utume masala ya kidini na khalas. Na sisi hatusubiri, tumekuwa wale idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Mwenye nyumba mzazi kiwa hupiga ngoma usiwalaumu vijana, hey, mbona mwateza? Usipige ngoma. Wewe wapigia ngoma kisha wataka wao wasiteze, itawezekana? Na wengine mshindo hauyaanza, wewe ndo wataka kuanza kuwasha sasa tepu wa tayari umeshawatukua, hawajui kama mshindo wenyewe ni upi. Sasa ni hayo, hungojea kumepostiwa nini na yeye ende ya comment. Yep. Watu kuwa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu, waitezea dini ya Mwenyezi Mungu. Usishare. Hakuna kushare katika masala ya kidini ikiwa wewe huelewi. Sasa muhimu ni kujua vipi mimi nitaweza hii alaka kuiweka sawa sawa kwa kuulizia. Bwana, mimi naona kuna fajwa, kuna gap baina mimi na mamangu, baina mimi na babangu. Kwa nini kuwe na gap? Kwa nini iwe kuna mtu ambaye kwamba mimi nikitaka kutuma ujumbe kwa mamangu ni paka nipitie wasita?
Jamanini, masikitiko. Leo kuna familia zaishi, mimi natamani kitu fulani, nataka kuoa anko, ndio muitana hapo, maanake hakuna tena maina ya ammi na mjomba. Mtu ukiona kusema huyu ammi yangu utaonekana we uko nyuma mpaka leo majina ya mjomba, shangazi, lakini anko hajulikani huyo anko ni uko kwenye koo gani, ya kike au ya kiume. Sasa wewe wamwambia ammi yako, ammi, hebu tafadhali zungumza naye buda, manake maina hata hayana heshima, baba huitwa buda. Manake mwanamke akisema baba, mwanamke hucha mara nyingi haswa akitia lipstick hapendi kusema baba kwa sababu umalize ile lipstick. Sasa ndo dedi, manake wa midomo haigusani. Dedi si maana kumpenda, lakini huogopa. Ala kulli hal. Kwa nini wewe umwambie ami yako azungumze na babako? Au kwa nini umtume mamako azungumze na babako? Au kwa nini umtume babako azungumze na mamako? Ni kitu gani kimeingia katikati kikawa wajaala baina albaharaini hajiza? Kuna kizuizi ambacho kwamba kimeblock, wewe huwezi kumfikia babako mpaka upitie kwa mlango wa nyuma. Kwa nini? Ni kwa kutoelewa namna ya mimi natakiwa niwe vipi kwa mwenzangu. Mimi ni mtoto, vipi nitakuwa kwa wazazi wangu? Mimi ni mzazi, vipi nitakuwa kwa mtoto wangu? Kuna ndia ningezitaja, lakini mimi naona wakati wangu umekuwa ni mdogo, si haba. Nashukuru sana. Mingeambiwa tu simama katika mkutano kama huu useme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ningeona mmesharifishwa kubwa. Ha? Naam. Kwa hiyo ameniambia nina dakika 5. Nipitie tu hizi, nilikuwa ni nukta 4. Nitakupa hizi nukta 4 inshallah taala. Pale uliopo mtafute mtu akushereheshe. Nukta ya kwanza inayosababisha kuwepo kuna fajwa, mtanisamehe mimi sikusoma skuli, nimesoma madrasa peke yake, Kiarabu ndio lugha yangu. Kuna yani mwanya baina ya mzazi na mzaliwa, atarbia bishidda wasarama, malezi, kulea kwamba wewe utakuwa ni yani jalad, mtu wa jela ule wa kupiga mboko, hujui kutekana mtu. Mimi nataka nijulikane kwenye nyumba kwamba mimi ndiye baba. Unajua kuna watu huona baba au arrujula irtifa'u saut au shida. Mimi nitatambulikana vipi kuwa ni baba ndani ya nyumba? Lazima kila kitu nikiingia kama amiri jeshi. Kuna watu wakiingia nyumbani, kilo simama hukaa, kilo kaa hulala, kilo lala huingia tena mvungu. Hii ni hali, hatukuja kutekeshana. Hii ni hali jamani, wallahi hii ni hali iko. Yani kuna watu wakitoka ndani ya nyumba, Idi huanza ndani ya nyumba. Yani wale watoto furahi, alhamdulillah. Na baba akiaga safari, baba unkata tikiti, mbona mtu kwa tikiti kuna ofa ya wiki 2, wewe mtu kwa wiki moja? Manake kila akiwa mbali ni bora. Na kuna watoto namna hiyo, wakitoka hutafutiwa sababu haswa na wazazi. Leo kuna kongamano Sheikh Zaidi, si uende, manake hii nyumba nao tutoe pumzi. Hii ni hali iko ndani ya majumba. Sababu ni malezi ya shida kupita maelezo. Kweli shida yatakiwa mahala pake, lakini mahala pingi hapastahiki shida. Kwa hiyo jaribu mtoto wako ukiwa wewe waishi na yeye, hebu jitazame katika mawakifu, wewe wawa vipi? Je, kila mahala wewe ni shadid? Wallahi kuna watu waishi nyumba rumu moja, choo hapo hapo, jiko ni hapo hapo, lakini nyumba yao janna. Upendo, furaha, bashasha, kushauriana, kuthaminiana. Na kuna familia yote, yani baba hawezi kuswali raka mbili mpaka ahisi watoto ukoroma, ndo ainuke aswali asionekane. Kiwa umeelewa ni yako, kama ukuelewa ni hatia mwenyewe. Lakini waishi janna, janna, nyumba pepo.
Yani ile relationship ni ya uhakika ndani ya nyumba. Na kuna watu wallahi hata mfanyikazi ana self content ndani ya nyumba. Yani ile jumba lilivyokuwa kubwa, lakini kila mmoja hamfurahii mwenzake. Hii ni hapa nkuishi jela. Malezi, namna ya kulea. Ilmu tarbia ni ilmu, malezi ni ilmu pana sana. Ningeweza kuwapa zile strategies za namna ya kulea kwa marahili watoto, haswa watoto age hii sasa walioko hawa. Maana mimi nimeyasoma na nao sasa watoto ambao kwamba sasa watakuanza kunitoa nyele nyeupe. Lakini alhamdulillah kwa nisaidia kiasi kidogo. Stage hii ni ngumu sana ya mtoto kwa ameanza kubalighi, na haswa wakati wa leo, wakati mzito sana. Maana kuna mambo ni makosa na twayafungia mato. Nini kutaka kuridhishana? La, hii ni makosa. Sasa shida kutukulia uzito, kutukulia ukali, kuna mahala pake na mpadogo sana. Kadhalika jambo la pili, atarbiyatu bitadlili watasamuhi zaid, kushauza, malezi ya kushauza mpaka toto likainukia halasi, toto lenyewe hata likitaka kwenda choni mantilie maji haliwezi lolote, borohoa. Haifai, ni makosa. Yani kuna watu wale ya watoto, astaghfirullah alazim, yani hawezi kumkataza alitakalo yule mtoto, na ukimuuliza hawanisikilizi, ukimwambia atakasirika, atavunja vikombe, atavunja nini, wewe ulimlea vipi? Ulikuwa vipi wewe katika malezi? Nani alikufundisha wewe malezi? Kwa hiyo kushauza nako pia kwa kuna mahala pake, kuna wakati wake, kuna namna yake. Kweli mfanye mtoto aweza kuja kukwambia hata lisoambilika, lakini kwa njia ya heshima, kwa njia ya murua. Nini? Kuna ana khaufan wa tamaa, aishi na wewe akuogopa na akupenda. Mimi nina nembo moja naisema, ukitaka kumuona mzazi alofaulu ni mzazi ambaye kwamba haogopewi, waheshimiwa. Hivi ni vitu tofauti, na ingekuwa na wakati ningewaelezea tofauti ya heshima na kuogopewa. Jaribu wewe uwe kwa watoto wako wakuheshimu, lakini hawakuogopi. Wallahi ni maisha ya raha ukiwa una mtoto wako wakuheshimu lakini hakuogopi. Aweza akaja akakushika ndevu akafanya nini akafanya nini akafanya nini akafanya nini, lakini wakati ukimkataza jambo, ile heshima yafanya babangu hataki. Wakati anapoambiwa na wenzake, leo twenzetu sijui kwaitwaje huko, mimi siyajui majina, na mshallah na nyinyi hamuyajui, twende huko, si babako ansafiri? La, mimi sendi, babangu hapendi. Mbona huyu waheshimu, huyu haogopi, lakini we safiri, ukipigiwa simu fulani yuko wapi? Ah, fulani wewe wajua leo Jumapili utampata wapi? Yuko huko leo tena, hata leo Jumamosi na ni holiday, sijui hata kama atarudi kesho. Nini? Alikuwa yuwa kuogopa, hakuheshimu. Jambo la tatu, jitahidi mzazi, jitahidi sana mzazi, adamu muraati alfuruq alfardiyya baina alabna. Una watoto wa kiume peke yake, isikupeleke kwamba huyo ana age fulani, huyo ana age fulani, huyo ana, hawa wote watoto wako. Ishi nao kwanza kwa mazaya, kwa daraja, kwa rutuba, kwamba wao ni watoto wako. Kisha wa miaka 10 ataka kupewa vitu vya miaka 10, wa miaka 10 ataka kupewa elimu ya miaka 10. Sasa ikiwa ni wake na waume, jitahidi wasione wewe wamili upande mmoja duna upande mwingine. Sana watoto huathirika kuona baba apenda sana naye watoto wa kike, sijui apanga kwamba kuna mahari atakuja atamsaidia, sijui nini sijui nini. Baba apenda sana watoto wa kiume, sijui kwamba wao ndo watamsimamia kazi zake, sijui nini sijui nini. La, wasihisi jambo kama hilo. La nne, atadhabub fi uslubi taamuli ma'a tifl. Katika kulea yataka usi give up, usi give up kabisa.
Tafuta kila njia. Nimeambiwa time zimekwisha, na mimi napenda siku nyingine nisiambiwe leo ukimpa shubiri henda pima. Insha Allah taala mtanisamehe, niko na nyinyi siku nyingine insha Allah, mara nyingine, au katika makongamano tunayo mengi, hata mfungo sita insha Allah kuna kongamano Disemba, sijui hiyo kutapangwa lingine hilo inshallah. Nafikiri nitapewa masaa mawili, nitaomba mimi over basi, ni msijali inshallah. Kongamano lingine tutakuja tupambane, nikiwa nitaipatia nafasi niwaelezee malezi. Natarajia tutatoka, hata yule ambaye kwamba halei atatamani kulea akiyajua hayana kwamba hayana uzito. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Nirudishe shukrani kwa ndugu yangu, rafiki yangu, mwalimu wangu Dr. Abdullah Balkhair kwa ukarimu wake kuniruhusu. Mimi nimemwambia ni ya kukupigia wewe debe, maana yake jamaa amempa mada kwa kadiri ya mwili wake. Hizi mada enda, ukiona mwili mwembamba ujue mada pia ni ndogo. Ukiona mada, kila mmoja amepewa mada kwa saizi yake. Kwa hiyo sasa nawaomba tafadhalini, tuweni makini, kuna mada kali yaja, ingawa mwenye kuelezea mashallahu mkundufu wa maarifa, sisi wenye kuelezewa twataka tuwe makini sana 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 sana. Waweza kulaumu kwamba maneno gani yaliyoyanena, wakati tunkiru lainu law ashamsi min ramadi. Waweza kusema maji haya hayana testi, kumbe tatizo ni nini? Mdomo wako wewe una homa. Kwa hiyo tuweni makini. Doktor, Mungu akubarikie kwa kunipa nafasi kama hini, na nyinyi mliohudhuria naomba samahani, na waloandaa kongamano kama hili wakitanguliwa na Sheikh Jamaluddin ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ambarikie, na ndugu yangu jirani yangu Ibrahim Al-Mashjari, namuona yuko hapa, inshallah niko na nyinyi. Ikiwa leo ni kidogo, siku nyingine hata mkipanga kongamano mimi peke yangu niko tayari, nishawaambia. Jazakumullahu khair.